Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake. Huyo sasa ndo nanga, haishi hivi.
Oya, Ndevu boy. Ndevu.
Wow.
Eh. Kaka ushafanikiwa tayari eh?
Fanikiwa wapi mwanangu? Ah.
Vipi mzee wangu?
Kama kaa.
Godi.
Ah, kurudi tu mwanangu.
Mbona kama hivyo mzee?
Mwanangu mwili umeamka hapo kama umepigwa.
Ah, ila hela hizi.
Sema ni hela gani?
Ah, sasa una halaji mpaka saa hizi ndugu yangu.
Hapana mwanangu, unajua nimeamka, yani mwili hautaki kabisa, yani kama hiyo usiku nimefanya kazi, yani sielewi.
Oh, bwana.
Sema sio mbaya.
Sasa jamaa wale mimi nimezungumza nao.
Ndio.
Ehe, nimezungumza nao fresh wanatoa 200,000. Sema sasa kwenye 200,000 hapo Vasco naye katolea macho.
Vasco naye anakuwepo kwenye mchongo au?
Kwani yeye si ndio alosababisha mchongo kuwepo? Yeye si ndio connection mwenyewe? Au wale watu unawajua wewe?
Bongo bwana anapenda kukaa katikati.
Ah, sasa hivi vitu si connection. Unajua maisha yote connection kaka.
Sasa kwenye 200,000 hapa anataka shilingi ngapi?
Hapo sisi hapo tunampata 50,000.
Sasa 50 kafanya issue gani?
Ah, yani mimi sijasema 50,000, yani ndo tunampa hiyo hiyo 50,000. Sio elewa. Yaani hapo mimi nimezungumzia. Tunaangalia kama tunaweza tukampa 20, tunaweza tukampa 10 au bwana 5 hii hapa.
Ah, hiyo kwamba umesema wewe. Nikajua akasema yeye ni kwamba eti anataka 50,000 hapo ndio ilikuwa sawa.
Ah, hiyo mimi nimesema.
Kwa sawa. Hapo at least kwa sababu unajua 50,000 mtu hajafanya kazi yoyote eti kutuconnect tu hivi eti 50,000 sio kweli.
Yeah, no.
Sio kweli. Sema hivyo sio mbaya. Kikubwa pale tunaenda kupambana, tunapiga kazi fresh, si unajua?
Hiyo mimi nimesema na ule mama Galirusi, si Galirusi yule? Eh, yule itabidi tumkinde 35 yake ya chakula.
Ah, mwanangu tunapiga kazi la yenyewe yote ndio kwa madeni.
Hayo madeni alikuwa anatumia nani?
Ah, yani sio kwamba eti najilaumu, hamna, yani na mawazo.
Eh, yani hapo lazima hapo na mimi nikichukua ile 40,000 yangu ninokudai, hapo ndo naangalia sasa.
Sema hiyo 40,000 hauchukui sasa hivi time hii bwana.
Ah, yani pia tukifanya kazi mimi lazima nikate deni langu utalilipa lini?
Ah, sikia.
Eh.
Mimi saizi hapa na changamoto ya kodi.
Eh.
Ushaona? Kwa hiyo kusema
Kodi safi kwema.
Ah, njoo. Alafu sija kutambulisha. Umesikia?
Eh.
Huyu bwana shemeji yako.
Oh.
Eh, hapa ndo sehemu napumzika mimi natuliza mawazo.
Mambo?
Poa, safi.
Kwema kabisa.
Kwema. Haya, mimi nipo ndani.
Haya.
Umeona bwana? Pale ndo napumzika mimi.
Safi mwanangu, safi sana.
Sema tu umuone kwa sababu anakujaga one time one time, sometimes anakaa wiki, one time.
Ah.
Lakini sema nakuelekea kwa jinsi ninavyomuelewa mimi naoa.
Eh, hiyo naiona, na wewe kuona inawezekana. Kwa kama nakuona mwanangu hapo sasa hivi unanunua sofa lako la watu wawili, feni yako nyeusi ile, kitanda chako cha sofa aka. TV yako nchi 32 umefanikiwa wewe.
Mwanamke mwelewa.
Ah.
Yaani hata kama ungekuwa unakaa naye karibu hivi, kwa sababu sasa mimi na madume. Ana mambo mengi kabisa, yani kanyooka.
Eh, bwana.
Yaani nimepata mwanangu, nimepata kwa mfano kama ndo unaendelea kutuza nini? Yule mwanza akanisogeza.
Safi mwanangu.
Amenyooka, hana mambo mengi kabisa huyu dada.
Korogwa kupo.
Hamna, sio kurogwa huyu mwanamke umeona? Mwanamke mwelewa.
Wewe bwana eh. Mimi ngoja nipandishe hivi bwana. Chapu sasa. Wewe si unajiandaa tunaondoka?
Mimi namwaga tu maji hapa chapu na nini?
Eh, chapu.
Sawa.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madini zake.
Wediva. Wediva.
Oh,
Wewe muda wote unajiandaa nini?
tayari nishamaliza.
Unaweza unatumia muda mrefu kujiandaa kama unaambiwa unaenda wapi. Shida sasa. Mimi nitatumia nauli afu utamwachia.
Ah, asante.
Aha. Nakuaje?
Ah, bwana Kevi.
Makaa.
Kama dawa ndugu yangu.
Buda. Naona unatoka na mamtu.
Natoka naye wapi? Mimi naingia mitikasi anaenda kwa bi mkubwa hapo.
Ah, haina noma ndugu yangu.
Basi unyama mzee.
Eh.
Nanga huyo. Nanga. Kama kawa. Ah, niko tu mtaani hapa nimechile. Ah, wewe nawe. Ah, poa basi njoo. Unaye nafanya mambo yako sasa hivi tena tunaanza kutembea na mageto tena. Ah.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa.
Poa.
Wewe mzee vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Buda kabisa.
Gudi sasa?
Eh.
Nigie namba sasa ule demu ule mrefu yule.
Ah, sasa mimi namba yake yani. Mimi sijaondoka na namba yake. Wewe ukuchukua namba yake?
Sasa mimi nachukua namba nilifocus na kucheza.
Mimi sijachukua namba yake.
Sawa, nigie nani hapo sifuri.
Mimi siwezi kukupa bwana, kwani namba yake je basi nilichukua mimi mwenyewe? Wakati unacheza naye muda ule mpaka umejilegeza naye, kwa nini usichukue namba? Alafu sasa nilipokuja kujua wewe mshamba, eti unanipigia mimi simu kumuulizia demu, yani unataka namba ya demu, baada ya kuulizia hata mwanangu umeamkaje, unaendeleaje na hali yako, mimi hujataka kunijulia hali. Ila namba ya demu ndio iliyokufanya wewe kukutoa huko kuja hapa mtaani, si ndio?
Sema unanongwa wewe. Wewe mzee unanongwa wewe. Wewe namba demu wako si unayo?
Yeah.
Sasa kitendo cha kumwambia tu bwana sikiliza, wewe mtu mfupi, nani yule mshikaji wangu Kibonge anaomba namba ya shoga yako ile Toru. Si hapo swali linakuwa linaisha hapo. Wewe basi nigie namba demu wako hapo, mimi namwambia mwenyewe sifuri ngapi?
Ah, sawa. Namba ya demu sina.
Wewe ungeumwa taarifa tutapata, wewe ukifa taarifa tutapata. Ukiona hatujapewa taarifa na mtu yoyote, na maana wewe maisha yako yanaendelea.
Yaani mwanangu hata ujishtukii kabisa yani. Yaani umenipigia simu kuja nyumbani kwa ajili ya namba ya mwanamke. Shamba.
Ungenyamaza sasa.
Lete namba nyingine.
Andika namba tu hiyo hapo hiyo.
Ah, mwanangu.
Na mind vitu vidogo mzee wangu. Unakuja rafiki yangu anaanza kuleta usiriazi kwenye utamu rafiki yangu.
Ah, lazima nikuelekeze. Ongea ukweli, huo ushamba. Inawezekana eti umenipigia mimi simu kuja kuchukua namba ya demu wakati uwezo wa kuchukua namba ya demu wewe ulikopo nao.
Basi tena usije ukatoa laana ukatoa.
Kaka, imeisha hiyo, imeisha.
Ah.
Maana hapa utaanza kuja kuleta maneno yako ya kejeli, maneno yako ya sofa hapa.
Ushamba huo. Baby.
Unachofanya na
Karibu mpenzi wangu, kaa hapa. Shwari. Eh? Kaa basi hapa. Wewe kaa hapa bwana, kwanza tuongee, shemeji yako mwenyewe akujue. Sasa unataka uende ndani hata shemeji yako hajakujua vipi? Wananga mpenzi wangu. Yaani wewe mwanamke wangu casual.
ah, mambo
Salamu.
Rafiki yangu mwanangu sana wewe.
yani tena hiyo tena hiyo.
Nikasema sasa ni shemeji yako ubane, nikasema sasa hapa ngoja kwanza nifanyaje, nitulie.
Ndio.
Nikishatulia, tulia basi. Nikishatulia hapa sasa ndo niweze kufanya nini, kutoa mahali na kuwa. Kwao mimi najulikana.
Ah.
Wazazi wake wananijua, bado wazazi wangu mimi tu kwenda kumtambulisha. Huyu rafiki yangu.
Nanga ni mtu fulani,
Hapa sasa nikasema ngoja nijichagulie hivi.
Sijimalize sana.
Ah, lazima nijimalize kwa sababu mpenzi wangu wewe, lazima nikusifie kwa mwanangu, lazima mwanangu akujue. Yeye hata kama anapita barabarani anakuona, anakusalimia mambo shemeji. Unajua zile kunaweza kapishana shemeji yako.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake.
Afu mjui. Washangaa unamwomba namba kama jana umeleta kelele namba umekosa. Shemeji yako bwana wewe.
Ah, ni kweli na hicho kitu ndo kinaangaliwa hicho.
Sasa bibi, rafiki yangu ukimwona popote unamuona mfurahia au vipi? Sasa kuhusu hiyo namba wewe utajua mwenyewe unavyomcheki, ila mimi sijapenda.
Ndio. Ah, sasa hapo nakuwa sawa sawa sawa.
Njoo mtu mjulia hali, eti unakuja. Oh, vipi Musa?
Wewe ulisemaje? Wewe ulisemaje? Eh? Umeniaga unaenda wapi?
Subiri. Wewe umenyaga unaenda wapi? Tumesema unaenda kwenu. Hapa kwenu.
Ah. Oh, Musa mbona sielewi?
Taratibu. Taratibu, Kevo tulia. Taratibu. Mimi si ndio nilokuita baba?
Ndio mwenyewe.
Mimi si ndio nilokuita?
Eh.
Yaani unajua, ngoja nikwambie wewe ndugu yangu. Huyu bwana ndugu yangu.
Eh.
Kuna namna nilikuwa naona mapanga yanaenda kulia. Umeona huyu? Huyu nimemfuata asubuhi. Mimi kuna dili alinipa Vasco. Nikamfuata Musa asubuhi. Sio unanielewa? Mimi nimemfuata Musa kuongea naye kuhusu dili, huyu binti alikuwa katoka kuoga. Ina maana huyu kalala na Musa, na Musa kanitambulisha kwamba huyu mwanamke wake anataka kumuoa. Na wewe unanitambulisha huyu mwanamke wako unataka kumuoa. Nikaona kunakoelekea mapanga yatalia.
Oh, mimi basi wewe Musa vipi babu?
Subiri Kevo. Unajua wewe kumbe unatafuta kupigwa, unakimbia unaenda wapi?
Sasa Onda.
Vitu vya kusuluhisha, unakimbia unaenda wapi?
Tulia.
Wewe una miguu ya kukimbia kwamba wanaume wote hapo utuzidi wewe. Si ndio maana yake unaweza kuruka ukuta wewe? Unaweza kuruka ukuta? Nyie ndio mnasababisha watu waamue maamuzi magumu. Subiri jambo tulisolve sasa. Suka utulie.
Oh, mimi sielewi bwana.
Tulia sasa. Ni hivi, umemuona huyu? Wewe kwao si wanakujua kama mkwe, Musa wanamjua kama mkwe.
Eh.
Huyu ni mradi wa familia. Musa umeoa hapa?
Mimi sijaoa.
Umetoa barua?
Ah, bado.
We bwana umeoa hapa? Umetoa barua?
Bado.
Basi. Ukweni wanakujua, ukweni wanakujua. Demu wenu. Pangeni ratiba nzuri namna gani mnaweza kumtumia. Huo ndio ushauri wangu.
Yeah. Umesikia? Unajua wewe kaongea point nanga. Sawa? Kama tunajitengenezea utaratibu kwamba kama unakula asubuhi hadi jioni, mimi nalala naye usiku, hiyo inakuwa fresh.
Ushamba.
Sasa wewe hapo unaonekana wewe mloo, unataka kula peke yako.
Shamba.
Wewe hujaoa.
Sasa wewe unaonekana
Yaani watu wafupi rafiki yangu wanaila, watu wafupi wanaila, wewe uko na roho mbaya wewe.
Nanga nisikilize. Unajua mwanzo umenitamia hapa mtu mfupi. Mara ya pili tena umerudia hivyo hivyo. Tutakosana ujue nanga na kuelekeza. Hii message umetuma huyu kuja hapa.
Basi.
Mpaka dakika hiyo ujue ushanikera.
Basi yaishe. Yaishe dogo. Hiki
Dogo babako mshamba eh. Dogo babako.
Mimi namba nimeipata.
Na sitaki kumwona mtu hapa mtaani. Amsha na demu wako. Wana kutefyenga nini? Wewe wasikilize na nyie amsheni baba. Wewe Musa na unajilegeza kabisa, unajua mwanamke mimi napoa naye unapoa hapo hapo ndo nini sasa? Amsha babu. Alafu kwanza mimi nikisema amsha. Sema amsha, amsha babu mzee. Nitakunyoa ndevu na fagio nilipalasi hivi. Mshamba.